Umepata mapenzi. Mapenzi, wacha ukapate kuwa mwalimu na mjuzi wa hayo mapenzi katika nyumba. Haleluya. Tukiangalia ino keki ni chakula ambacho ni cha tunu, alafu ni kitu delicate sana. Ingekuwa pengine ni madafu yangebebwa hata na gunia, lakini nina hakika aliyebeba hino keki ameibeba katika hali ya uangalifu sana, kwa sababu ukicheza itaharibika, halafu haitaleta ile show. Wacha niwaambie mwalimu na mapenzi, ndoa ni kitu delicate. Ndio wengi wameshindwa na ndoa. Utapata single parents sahii ni wengi sana, ni kwa sababu walishindwa kuihandle hiyo ndoa. Kwa hiyo ino keki nataka katika maisha yenu mkumbuke kuwa ndoa ni delicate kama ino keki. Muitunze ndoa yenu kwa upendo na muibebe vizuri, msiitie kwa magunia wala kwa maboksi wala msiiweke kwa mabuti. Muhakikishe mnaipakata vizuri ndoa yenu. Na ukiangalia keki hino inavutia sana. Hakikisha mambo yenu yote katika nyumba yanavutia, yana mvuto. Kwa mapenzi, hakikisha kila kitakachopita katika maisha yenu cha mvutia mwalimu, na kwa mwalimu kila kitakachopita katika maisha yako cha kuvutia. Haleluya. Kama vile ino keki inavutia, na hata najua wako wengi sana wanaingojea kwa hamu, na kuna wale wakiikosa siku ya leo wataenda wakilani, maanake wamekosa. Haleluya. Kuna wengine hukasirika wakaondoka na hasira kwa sababu ya ino keki. Amen. Kwa hiyo chungeni sana mapenzi yenu na muyalinde sana na yavutie siku zote. Tukija katika kuikata ino keki, utakapoionja iko na ladha tofauti. Sio ati iko chachu, sio ati iko na pengine kuwashawasha, iko na ladha ambayo unaweza kula mpaka ukajisahau. Nataka niwaambie maneno matatu katika matamshi yenu katika nyumba, wacha yakapate kuwa na ladha. Katika mawazo ya akili yenu, wacha yakapate kuwa na ladha, na hata vitendo vyenu wacha vikapate kuwa na ladha. Mwingine awe na hamu ya kusikia au kutendewa au kuona mwingine. Haleluya. Kama vile hino keki vile ilivyo. Nitarudi kwa familia za pande zote mbili. Keki hino imechanganywa na vipimo tofauti tofauti ambavyo huwa ni lazima uvifuatilie. Kimoja kikizidi, keki hino itaharibika. Kwa hiyo katika ndoa yao nataka muwapimie, ambalo si saizi yao msiwapelekee. Waachieni wawe watapima wenyewe mambo yao. Haleluya. Msiyaingilie mapenzi haya, msiyaingilie ndoa yao. Hata ukasikia fununu ati ati, waachie wenyewe. Nyinyi na Mungu awasaidie. Kusiweko na yoyote kuwatenganisha. Keki hino imechanganywa na vitu vingi, lakini tukivitaka siku ya leo hatuwezi vipata tukasema sukari ni hino, rangi ni hino, unga ni hino, kwa sababu vimechanganyika kabisa kabisa. Mwalimu kuwa ndani ya mapenzi kabisa kabisa, na mapenzi kuwa ndani ya mwalimu kabisa kabisa. Kama mchungaji alivyosema mmefanana, kweli ifikie wakati waseme nyinyi mmefanana, ni ndugu. Haleluya. Kwa hayo machache, Mungu azidi kuibariki ndoa yenu. Ningetaka usimame mapenzi, utaosha mikono